Mtazamaji, taarifa ambayo mimi nimeipa kipaumbele hii leo katika gazeti langu la Standard ni taarifa inayohusiana na fulusi ama pesa, ambapo inakadiriwa kwamba kila wiki Wakenya wanakopa shilingi bilioni 9.7 kila wiki kwenye mfumo ule wa Fuliza, ambao ni mfumo ambao unajumlisha unatolewa ama ni pesa ambazo zinatolewa na kampuni ya mawasiliano ya Safaricom. Kwa hivyo kampuni hiyo hapo jana ilitoa ripoti yake ya mwaka wake wa kifedha uliokamilika mwezi Machi, ambapo inasema kwamba kila wiki Wakenya wanakopa shilingi bilioni 9.7 kila wiki. Sasa pesa hizi sijui zinakwenda wapi, ni kwenye biashara ama ni kwa matumizi ya pale nyumbani? Na pia kampuni hiyo hiyo inasema kwamba kiwango cha pesa ambazo zimeweza kukopwa ama zimeweza kuchukuliwa na Wakenya katika mkopo kupitia mfumo huo wa Fuliza kimeongezeka ikilinganishwa na mwaka jana, ambapo mwaka jana kiwango hicho kufikia mwezi Machi ilikuwa ni shilingi bilioni 351.2. Mwaka huu wa 2022 ambao umekamilika Machi, mwaka wa kifedha, kiwango hicho kimeongezeka hadi shilingi bilioni 52.6 cha fedha ambazo zimeweza kukopwa na Wakenya katika mfumo huu wa Fuliza. Kumbuka Fuliza inafanya kazi hivi, unapokopa pesa hizo, unapotumiwa pesa tu zinakata moja kwa moja. Kwa hivyo kiwango hicho kinazidi kuongezeka. Sasa swali ni je, pesa hizi zinawekezwa au pesa hizi zinakwenda wapi? Mwamkondo, kwako na wewe tuambie leo gazeti lako hilo la Standard ama Nation ni taarifa ipi ambayo umeipa kipaumbele?
Naam, mtazamaji wa Channel One mahali popote ulipo, ni furaha iliyoje asubuhi na leo tunapokutana ndani ya mpango mzima wa KUDZACHA. Kumbuka mtazamaji, kipindi KUDZACHA ni kipindi ambacho ni mseto. Mseto ni aina ya chakula jamii ya pwani, mchanganyiko wa mchele na pojo. Lakini nashangaa huku Nairobi ama bara pojo zaitwa dengu. Kwa nini nasema mseto? Umeweza kupata taarifa ya habari na sasa tunadurusu magazeti, kisha tutakuwa na mduara wa Bi Maliwaza ambapo tunajadili masuala ya kijamii, na zaidi ya yote, ikiwa pia siasa ziko karibu, tutakuwa tunafanya mahojiano tukizungumzia mada mbalimbali zinazohusiana umuhimu wa kijamii. Lakini mtazamaji, kabla kwenda kwenye magazeti, studioni siko peke yangu, ubavuni mwangu yupo Bi Mama Maliwaza, na yeye kidogo akusalimie kabla kuweza kuangalia magazeti. Mama, shikamoo asubuhi.
Marhaba.
Weekend yako ilikuwaje?
Sambamba, alhamdulillah. Ehe.
Na leo umeamua kutuvalia manjano watoka Ukambani nini?
Wajua rangi ya manjano huvuta jua, kama kuna kibaridi ukasikia joto.
Alafu mama, kuna kitu kimoja cha nitatiza. Watu wakiona rangi ya manjano hati wanasema ni rangi ya Wakamba. Mambo yalitoka wapi? Hebu tuambie kidogo. Mimi mpaka siku hizi naogopa kuvaa njano.
Hata ni mavazi tu, ni msemo wa watu. Najua Wakenya, wewe mwenyewe unawaelewa. Wakitaka kukuchongoa natafuta njia yote ya kukuchongoa.
Na sijui leo lala na ule mwanao, maana ule mwanao pia namuona kule amvaa yellow. Zainab. Vipi leo lala kwa mama?
Hii rangi ni ya furaha, inapendeza sana sawa ile rangi yake.
Naam. Huku mimi nakwambia joto, yeye akwambia ni ya furaha.
Haya basi mtazamaji, labda tu nikiangalia gazeti hili la Daily Nation ukurasa wa mwisho kuna taarifa moja ambayo imenishika sana. SRC remove sitting allowances for MPs. Ni kwamba sasa ile tume ya kutathmini mishahara katika bunge lijalo, sasa tuko kwenye bunge la 12, lijalo itakuwa ni bunge la 13. Kwa hiyo wabunge hawatapata marupurupu ya vikao vya bunge, swala ambalo Spika Muturi ameteta sana akisema kwamba si sawa. Na kwa haraka upesi nikiangalia gazeti la Daily Nation ukurasa wa kwanza, Karua Mudavadi top deputy races, ni kwamba upande wa Ruto na upande wa Raila kuna wale wawaniaji watatu watatu ambao kila mmoja anapaniwa upato. Nikiangalia upande wa Kenya Kwanza, Mudavadi yupo kipaumbele akiwa na asilimia 19. Kithure Kindiki yuko nafasi ya pili akiwa na asilimia 14 kuchaguliwa running mate wa Ruto, alafu Anne Waiguru yuko na asilimia 13 kuchaguliwa running mate wa Ruto. Upande wa Azimio namuona Bi Martha Karua, wengi wanamuita Iron Lady, ana asilimia 41 ya kuchaguliwa running mate wa Raila Odinga. Kalonzo Musyoka aliyekuwa makamu wa rais ana asilimia 27 ya kuteuliwa kuwa mgombea mwenza wa Raila Odinga, na Peter Kenneth katika nafasi ya tatu kwa asilimia 10. Je, haya ndio yatakayojiri? Kumbuka Jumapili ndio siku ambayo wengi wanatarajia Raila Odinga kuweza kumtaja atakayemsaidia kuwania swala hilo.